Na mama wa kwanza kujifungulia hapa, hata kama watakuwa 10, wale wa kwanza watakula pesa 30,000 30,000 kila mama atakayejifungulia. Sio kwamba watagawana 30,000, kila mmoja atakula 30,000, na endapo atakuwa amesindikizwa na mume wake na mwenza wake, anaweza asiwe mume lakini ni mwenza wake. Maana kuna wengine ambao hawapendi kuoa, wenyewe wanataka anampa mimba alafu anaendelea kukaa kwao. Akimsindikiza hapa na yeye atakula 10,000. Kwa hiyo ndugu zangu, mradi huu umekamilika. Mheshimiwa Rais ameleta pesa na nyinyi mmezisimamia na nyinyi mlichangishana. Itakuwa ni aibu kwamba zahanati hii imejengwa na imekamilika, halafu wamama wajawazito tunajifungulia nyumbani au tunabaki kule tukitumia madawa kuwaisha uchungu, hali inapokuwa imefikia kwenye hatua ambayo ni mbaya zaidi, ndio tunakuimbizwa kwenye zahanati hapa. Ukifika hapa, pengine mtoto tumboni ameshaathiriwa na madawa ambayo umeyatumia kule nyumbani, kuna vifo vinaweza vikatokea, halafu mnaanza kuwalaumu wataalamu wangu. Wito wangu kwenu akina baba na akina mama ambao leo tumebahatika kuwa pamoja hapa, muhakikishe pale unapoona dalili za kujifungua unawahi kwenye zahanati hii ili uweze kuokoa maisha ya mtoto na wewe mwenyewe.
Zahanati hii ilianza kujengwa mwaka 2016 kwa nguvu za wananchi. Wananchi walifikisha mpaka kwenye hatua ya lenta. Kwa zile nguvu za wananchi tu peke yake walitumia milioni 7.3. Wananchi oye! Lakini pia sambamba na hilo, kwa wakati huo pia mfuko wa jimbo mwaka 2017 nao walitoa milioni 1 kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa zahanati. Lakini pia aliyekuwa diwani wa kipindi hiko Shija Malandu mwaka 2016 naye alichangia 415,000 kwa ajili ya zahanati hiyo. Lakini pia mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kwimba Shanifu Mansur naye alichangia milioni 1,650,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo. Na hizo fedha ambazo alichangia zilisaidia kusogeza boma. Lakini sambamba na hilo, kwa kutambua umuhimu na uhitaji mkubwa wa wananchi hao Mwang'ombe, halmashauri pia iliweka kwenye mpango wa bajeti, nayo ikaja ikachangia milioni 50 ambazo zikatumika kukamilisha jengo hili ambalo leo unaenda kulifungua.
Haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wananchi walijenga hii zahanati ili iweze kuwasaidia, japo ilichelewa kidogo, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu yakisubiri barabara itengenezwe ili mwananchi anapokuja kujifungua yale mabonde yasifanye akajifungulia kwenye gari. Lakini wao waliomba ifunguliwe hata kabla ya barabara, lakini kwa sababu sisi ni viongozi tuliwaambia subiri, tutafungua, tukijua barabara ikitengenezwa tutafungua zahanati.
Wanawake sasa hivi hata ukibanwa uchungu huwezi kwenda Buyogo tena usiku, utakuja hapo unahudumiwa vizuri.
Kwa tunateseka, hospitali zilikuwa ziko mbali.
Nimeshukuru kwa kutuletea zahanati. Shukuru sana, asanteni kutuletea huduma hii.